Aidha, napenda kutoa salamu za shukurani kutoka kwa serikali ya Tanzania kwa serikali ya Canada kwa kutoa fedha kwa ajili ya programu ya kukuza ujuzi, yani ESP. Tanzania itahakikisha kuwa inatumia kikamilifu msaada huu kujenga uwezo wa vyuo hivi 12 vya maendeleo ya wananchi ambavyo vipo katika programu kwa kuwekeza katika kukuza ujuzi kwa wanawake, vijana na wasichana ili waweze kujikwamua kiuchumi kupitia mafunzo yanayotolewa katika vyuo vya maendeleo ya wananchi. Nimeona hapa imeandikwa ndoto yangu ni dhahabu. My dream has value.
Yes.
Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo. Lakini pia niwahakikishie kuwa matokeo ya shughuli za programu hii yatakuwa endelevu na kurithishwa kwa vyuo vilivyobaki 42 ambavyo havikubahatika kuwa shirikishi. Nadhani amezungumza vizuri katibu mkuu hapa. Ni matarajio yangu kuwa serikali ya Canada pia itafurahia matokeo haya na kutanua wigo wa msaada huu kwa vyuo hivi 42 vilivyosalia. Wizara yangu imesaini makubaliano ya miaka 7 na vyuo na taasisi za ufundi Canada, yani SAICM, na kutekeleza mpango wa kukuza ujuzi, yani ESP, wenye thamani ya dola za Canada milioni 25 sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 45.5 fedha za Kitanzania. Kupitia makubaliano hayo ya vyuo 12 vya maendeleo ya wananchi vya Mto wa Mbu na vitaja vile 12 ambavyo ni Mto wa Mbu, Kiwanda, Kasulu, Mwanhala, Bigwa, Kilwa Masoko, Singida, Rubondo, Tarime, Msanginya, Munguri na Njombe. Hiyo ndio orodha ya vyuo vyetu 12. Vilipendekezwa kufanya kazi na mradi huu kwa kushirikiana na vyuo 18 vya Canada. Katika kipindi cha utekelezaji wake, mradi unatarajiwa kuwanufaisha takriban wananchi 6776 wakiwemo wanawake na wasichana 3244 katika jamii zinazozunguka vyuo 12. Aidha, walengwa wa moja kwa moja ni pamoja na wafanyakazi 180, yani 160 ni wa kike, na wanafunzi 3200, kati yao 1000 ni vile vile watakuwa ni wanawake kutoka katika hizo FDC 12. Wasichana 720 waliobalehe watashiriki programu mpya za mafunzo ya ujuzi wa jinsia. Watumishi wa kujitolea 36, kati yao 24 ni wanawake, na wafanyakazi kutoka CBOs, nadhani amezungumza vizuri mwakilishi hapa, CBOs 12 watapatiwa mafunzo ya kufundisha programu za ujuzi kwa wanawake na wanajamii 2400, kati yao 1200 watakuwa ni wanawake, watashiriki katika shughuli za mafunzo ya kuongezewa au kuongeza uelewa. Mradi pia utawafundisha wananchi 24,849 kwa njia isiyo ya moja kwa moja, wakiwemo wanawake 12,425. Kwa hiyo utaona kwamba namna gani mradi utasambaa kwa watu wengi zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni muhimu sana katika kujipima kwenye utekelezaji wa makubaliano ambayo Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilisaini na vyuo na taasisi za Canada SAICM wa kutekeleza mpango wa uwezeshaji kupitia ujuzi ESP. Mradi huu kama ambavyo ulivyosikia unagharimu takriban bilioni 45 fedha za Kitanzania, sawa na dola milioni 25 za Kikanada. Kwa upande wa Tanzania unatekelezwa kupitia vyuo vyetu vya maendeleo 12 na vyuo 18 kwa upande wa Canada. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umejikita zaidi katika kuboresha ushiriki wa wanawake na vijana wasichana kujitambua, Kufahamu haki zao, kupata ujuzi, kujiinua kiuchumi pamoja na kuchangia katika uchumi wa Tanzania. Ili kuweza kuwafikia walengwa wengi wa mradi na kwa wakati, wizara yetu kwa kushirikiana na mradi huu wa uwezeshaji kupitia ujuzi, tuliona ni muhimu sana kufanya kazi kwa pamoja na asasi za kiraia ambazo ziko jirani na vyuo hivyo vya maendeleo ya wananchi. Hivyo, bodi za chuo chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya husika, ambapo wao ni wenye viti wa bodi hizo, walipendekeza asasi 12 ambazo zinafanya kazi kwa karibu na vyuo vyetu kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali ikiwemo usawa wa kijinsia, ujasiriamali na haki zao mbalimbali ikiwa pamoja na umiliki na utunzaji wa mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mradi unaanza tulifanya utafiti mdogo kwa kushirikiana na wenzetu na tulibaini changamoto mbalimbali ikiwemo kutozingatia masuala ya usawa wa kijinsia, upungufu wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, especially vifaa vya kitehama, lakini pia kuwa na miundo mbinu ambayo sio toshelevu na vile vile masuala mazima ya uongozi katika vyuo hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutatua changamoto hizo, wizara kwa kushirikiana na mradi tulijadili na kukubaliana kuingiza katika mpango kazi wa mradi huu juu ya uandaaji wa mwongozo wa ulinzi na usalama kwa vyuo vyote vya maendeleo ya wananchi pamoja na vyuo vya ufundi stadi na vyuo vyetu vya ualimu.